Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na mpenzi mtazamaji, popote pale unapoendelea kutufuatilia, leo ni siku nyingine tena nimekuletea story ambayo inahusu timu ya wananchi Yanga baada ya kutoa siku ya hapo jana kule jijini Songea, ambapo wanataraji kukutana na wana Kino Boys KMC, mchezo ambao wanataraji kupigwa siku ya hapo kesho ya tarehe 19 mwezi huu, ambapo wakati huo tunashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba ikibuka na ushindi mnono wa goli 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana. Wakati huo tena wananchi walikuwa wanawasili kule nchini jijini Songea ambako utapigwa mchezo maridadi kabisa wa ligi ya NBC Tanzania Bara ambayo inaendelea hadi hivi sasa, kutokana na kwamba mchezo huo ulihamishiwa kule nchini jijini Songea kutokana na kwamba KMC wameona ndio tumike kama uwanja wao wa nyumbani, waende wakafanyie mauaji yao kule, na kama mnavyoona watu walijitokeza kwa wingi sana wakianikiza kwelikweli, wakishangilia, wakipokea klabu yao kwa shangwe endelemo na vigelegele, mwenye kufunga kibwebwe, mwenye kushika tawi, mwenye kushika kofia, mwenye kushika kanga, basi walikuwa wanaanikiza kwelikweli wakishangilia klabu ya Yanga ambayo imewasili siku ya hapo jana, au wakiwaambia kwamba asante Songea, sisi tuna watu. Lakini kutokana na hali halisi jinsi ilivyokuwa, na hivyo ndivyo mapokezi yalivyokuwa mazuri kweli kweli, watu wakianikiza, watu wakishangilia, watu wakijitokeza kutaka kuwaona akina Mukoko Tonombe Ticha, bila kusahau akina Fiston Mayele Abdulrazak na kumradhi, sio Abdulrazak, Fiston Mayele, kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hivyo ndivyo mapokezi yalivyokuwa, na hivyo sasa ambapo Yanga wapo kambini kujiandaa na mchezo ambao utapigwa hapo kesho dhidi ya Kino Boys. Nikwambie tu kwamba cha msingi tu usisahau kusubscribe, like na kucomment hapo chini, uzidi kuwa familia moja. Lakini nikwambie tu kwamba mchezo huo ulihamishiwa Songea kutokana na kwamba wao KMC wana kama wenyeji wa mchezo huo wana mapendekezo ya kuchagua uwanja ambao wanaona wao utawafaa kutumia kama uwanja wa nyumbani. Waliona kutumia uwanja wa Taifa amna, bali wakaamua watoke nje ya jiji la Dar es Salaam. Ameamua kuchagua uwanja kule Songea ambapo mchezo huo unatarajiwa kupigwa siku ya hapo kesho. Wakati huo nakumbuka Simba wao wapo kimataifa bwana, na wanataraji kutoa muda wowote hapa nchini baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kule nchini Botswana mbele ya Galaxy, mchezo ambao ulikuwa maridhawa kabisa. Lakini hao ndio wananchi wanakuambia bwana, sisi tuna watu, na ndivyo hivyo kama mnavyoona wana watu kweli kweli, watu wanashangilia, watu wanaanikiza kweli kweli. Pengine Yanga itaendeleza furaha kwa mashabiki wake siku hapo kesho, ambapo kama KMC atakalia kutikavu ama atapigwa goli za kutosha, basi itakuwa ni furaha ndelemo kwa wapenzi wa soka, hasa wa klabu ya Yanga ambao kama unavyotazama walijitokeza kwa wingi kweli kweli, wengine akipanda kwenye miti, kila mtu anataka kuona klabu yake, anataka kumuona mchezaji fulani, anataka kumuona kiongozi fulani. Basi watu ndo walivyojitokeza, wenye show zao wale, mwenye vuvuzela, mwenye nini, kila kitu, kila mtu ambaye anaona kabisa kwamba hii ni furaha tosha. Ndo hivyo watu walijitokeza kwa wingi kweli kweli, bodaboda za kutosha, watu walionyesha mbwembwe za kutosha kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaishangilia na kuisapoti klabu yao. So na hicho ndicho kilichoendelea na ndicho kinachoendelea hadi hivi sasa. Hamasa ni kubwa kule jijini Songea, watu wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao, klabu ya Yanga, timu ya wananchi, timu yenye watu bwana, kama ambavyo unatazama hapo. Jina langu naitwa Almanus Mwasa. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment, tuzidi kuwa familia moja. Asante, bye bye.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.